Young African yeye atakuwa yuko dimbani anajitetea mbele ya saa 11
Saa 11.
Dhidi ya Silver Strikers.
ya dhidi ya Silver Striker. Silver Striker unaniambia wamekuja na madumu yao ya
Bana.
Wanacheza na mziki wale jamaa airport.
Yani wamefika airport, mzee.
wanacheza na muziki.
Yani wamefika airport wanacheza na muziki kabisa, wanasema tumekuja kumaliza kazi tuliyoianza.
Hujaona wanacheza mziki. Yanga wanasema Yanga wa kawaida. Lakini mimi nawapa pole wale Silver Strike.
Silver Striker kwa nini?
Nawapa pole kwa sababu game ya kesho licha ya kwamba watu wanaingia free, lakini mimi naamini Yanga kesho ataenda kuonyesha watu kwa nini kafanya vizuri misimu minne mfululizo.
Yeah, hapo.
Na ubora wa Yanga utaenda kuonekana hapo kesho kwa Silver Strike. Ile ni timu ya kawaida sana.
Yeah.
Yanga alishindwa kufungwa na wale jamaa kwa sababu walimzidi kimbinu. Kwa sababu ukiangalia game, Yanga alikuwa na uwezo wa kufunga zaidi ya bao moja kipindi cha kwanza
Yeah, of course.
Yeah.
kule kwao Malawi. Lakini sasa aliposhindwa jamaa wakaona kabisa huyu kwamba mbona kama tunamuweza huyu, tunawezana naye.
Okay.
Na ndio maana unaona hata bao ambalo Yanga wanafungwa wao wenyewe hawakuamini kwamba wao jamaa wanaweza wakatufunga.
Yeah.
Yanga alichokuwa anaangalia kwamba tumeshindwa sisi kuscore, basi game acha iishe hivi hivi, iende tenge.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku jamaa wakapata bao na matokeo yakaisha kwamba wamewafunga Yanga 1-0. Nadhani wao wamekuja wanaamini kama walishinda nyumbani kwao. Wakija Benjamin Mkapa pia wanaweza wakashinda.
Wanaweza wakafanya kweli.
Kidogo wao changamoto yao sio Waarabu. Wangekuwa Waarabu at least tungesema kwamba Yanga ana kazi ngumu sana.
Yeah, of course. Yeah.
Yeah.
Mimi nachoamini wale tu kipindi cha kwanza Yanga atakuwa tayari ameshawatangulia 100%.
Okay.
Yaani hii naizungumza kimpira. Kwa sababu gani? Pressure ambayo Yanga wako nayo, wachezaji, namna ambavyo tunaona wanatengenezwa kisaikolojia, wanajiandaa kwa ajili ya game. Kesho kila mchezaji anajua kabisa kwamba hii ni mechi muhimu sana ya kutupeleka sisi hatua ya makundi, na sitamani kuona kama kuna wachezaji hawapendi kwenda kucheza CAF Champions League group stage.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ni platform nzuri ambayo wao wanaenda kujitangaza pamoja na kujiuza. Kwa hivyo mimi nachoamini mechi ya kesho wale Silver Strike acha wacheze ngonjera, waimbe midundiko, waimbe tarabu, wacheze na singeli za hapa nyumbani Tanzania, ila kesho iwe isiwe, Young Africans atawafunga kivyovyote vile, atawafunga wale jamaa.
Yeah. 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 Kwenye kivyovyote vile watawafunga baada ya Folz kupewa mkono wa kwaheri Young Africa. Unadhani Young Africa wanahitaji kubadilisha kitu gani? Yaani Mabedi anahitajika kubadilisha kitu gani?
Mimi nachotamani kuona kwa Yanga wabadilike kuanzia kwenye eneo la kiungo pamoja na ushambuliaji. Yaani ile speed ambayo Yanga walikuwa nayo kwamba wakishatoka katikati wanakimbia sana, wanashambulia sana lango la mpinzani pasina kuchoka, wanapiga pasi nyingi zenye macho na za maana, lakini pia kutengeneza nafasi ndio kitu ambacho mimi natamani kukiona, kwa sababu Yanga defense line yao inacheza vizuri vile vile, haijabadilika.
Yeah. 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 Yeah.
Ukimwangalia Ibra Bacca pamoja na Job, Shadrack Boka, Israel Mwenda wanacheza vizuri sana, bado wapo kwenye uwiano sawa. Eneo la katikati kidogo bado Yanga hawajampata yule old mzuri ambaye atakuwa anafanya majukumu yeye pamoja na namba 8, kwa sababu ukiwa na old mzuri hata namba 8 wako, kiungo wako mchezeshaji anakuwa yuko free kuweza kuichezesha timu vizuri.
Yeah.
Nadhani Mudathiri haya pia na yeye hayuko vizuri, hayuko kwenye ile fitness ya 100%, na ndio maana labda tunamuona anasuasua. Lakini mimi naamini Duke Abuya ana uwezo wa kucheza lile eneo kama atakuwa na old mzuri. Sasa huyu old mzuri ndo twende kumtafuta kwa Andabwile, twende kumtafuta kwa Balakonte, au twende kumtafuta kwa nani mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo.
Yeah.
Unakuja kuwa na majibu kwamba utampata tu Azizi Andabwile, kwamba ndo mtu ambaye anaweza at least, japo sio old mzuri yule, ni mchezaji mzuri lakini sio old midfield mzuri, yule kiungo mkabaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kuichezesha timu. Unajua hata kiungo mkabaji wa kisasa sasa hivi anachezesha timu kama ambavyo Rodri wa Man City anafanya. Kwa hivyo kama Aucho alivyokuwa anafanya, tusiende mbali kwa Rodri, kama Aucho alivyokuwa anafanya, anakaba kwa nafasi, anapiga pasi kwa nafasi.
Yeah.
Aucho alikuwa akai na mpira, akipoka mpira anaangalia apige wapi, alikuwa anamfanya Mudathiri au Duke Abuya wawe free zaidi.
Yeah.
Unaona Aziz Ki anashuka chini, Mudathiri anaenda eneo lake. Kwamba Azizi anakuja yeye ni namba 10, lakini anakuja eneo la namba 8 anachukua mipira, wakati huo Mudathiri amesogea namba 10. Timu ilikuwa inacheza kwa muunganiko mzuri sana kuanzia katikati kwenda mbele, lakini chini ya Folz Yanga imepoteza naweza kusema namna, yani ule muunganiko wao wa kucheza mpira mzuri katikati mpaka kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Tulizoea Yanga tunaiona inacheza sana mpira katikati.
Pasi zinapigwa nyingi, wanaenda mbele kushambulia, wanatengeneza nafasi nyingi, lakini leo hii Yanga inaweza ikacheza dakika mpaka 30 haijapiga on target, kitu ambacho kwa misimu ya nyuma au kabla ya kuja Folz kilikuwa hakipo kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini anachotakiwa Patrick Mabedi kubadilisha kwa Yanga ni namna ya kuichezesha namna ya kiungo chake kwenda kubadilika kuchezesha timu, lakini pia washambuliaji wake kutengeneza nafasi. Ndio kitu pekee ambacho Yanga kama watakifanya kwenye mchezo wa kesho wanaweza kufanikiwa kumaliza game mapema sana, kwa sababu naamini wale Silver Strike ile ilikuwa ni hamasa tu ya nyumbani, walikuwa na cheza kwa jihadi, wako nyumbani kwamba leo tupate matokeo, wakafanikiwa kweli.
Yeah.
Na Yanga naye atakuja nyumbani, atacheza kwa jihadi, atahakikisha kwamba anajua kinacho baada ya hapo kinachofuatia ni nini, watapata matokeo, lakini wabadilike aina ya uchezaji katikati pamoja na ushambuliaji.
Unajua kwa kochi yote duniani huwezi kutengeneza timu kwa siku 3 yoyote duniani au siku 4.
Yeah.
Patrick Mabedi mimi naamini ambacho anaweza kufanya kwa hizi siku chache ni kutengeneza wachezaji mentality tu. Yaani huwezi kuimplement falsafa nyingi sana ndani ya siku 3 ama siku 4. Mimi naamini ambacho tunafanya atawaambia ile imeisha. Nyinyi mna quality players wengi sana, kila mtu hapa ana uwezo wa kufanya kitu. Twendeni tukapambane.
Yeah.
Baada ya hii mechi ya Silver Strikers wakimpa muda ndo utaanza kuona implementation ya falsafa za Patrick Mabedi. Lakini hizi siku ambazo amepewa huwezi kuona kila kitu overall kwamba amekibadilisha kwa 100%. Lakini kuna ile tu unawatengeneza kisaikolojia, unawatoa kule walikotoka, unawahamishia kwenye mechi ijayo. Kwa sababu kila mtu, mimi naamini kila mchezaji anataka aoneshe ni nini ambacho Yanga walimuona mpaka wakamsajili, na ambao wapo wanataka waoneshe wale ambao mmekuja, sisi tuna quality kushinda nyie. Kwa hiyo mimi naamini watakuwa wametengenezwa kisaikolojia na confidence ya Young Africans ni mashabiki wao kujaa. Wakishajaa kwa 100% wakasupport, wana uhakika Zouzoua akishaona mashabiki wao kina Job, kina Baka, kina Diarra, akishawaona wataamini wana deni kubwa sana la kuwapa wale mashabiki. Kama waliweza kuwafata Malawi na wakaja kwa kutokeza kwa asilimia kubwa, wana hakika wakiwapambania mpaka dakika ya 90 kuna kitu ambacho watakipata.
What if hicho ambacho mnakizungumza kisitokee? Yanga anashindwa kufuzu hatua makundi.
Come on, itakuwa
Kwa sababu tunazungumza
Mimi nimejisacrifice kwamba Yanga atashinda, atafuzu kwenda makundi.
anashinda. Okay.
Ikitokea na penyewe pia nitazungumza.
kwa sababu ukizungumza hivyo tuna mfano alikuja hapa MC Alger, Yanga walitafuta goli moja
Of course, alikupatikana.
almost dakika 80 watu wako nyuma, Yanga wanashambulia wanashindwa. Unajua Young Africans huwa tangu msimu uliopita alivyoondoka Stephane Aziz Ki walikuwa na shida moja. Walikutana na timu ambayo inacheza low block ama mid block. Ni namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza setup nzuri ya kuifungua, na ni kitu ambacho kipindi ameondoka Sead Ramovic kiliwasumbua sana. Kipindi yuko Ramovic, Young Africans walikuwa wakipiga off target nyingi sana kuliko on target.
Yeah.
Lakini Ramovic alipofika alisema sio tu kupiga, unapiga inaelekea wapi? Kuhakikisha kwamba tunapiga on target. Ndio maana kama Silver Strikers wataingia na mpango wa kudefend, ni namna gani unaweza kudefend mpaka dakika ya mwisho.
Yeah.
Ila Young Africans wakiamua kila mchezaji kuturn up na kuonesha kwa 100% quality ambayo iko ndani ya wale wachezaji, naamini Silver Strikers hata ndani ya dakika 10 Young Africans watakuwa wameshascore goal.
Yeah.
Ila sema Silver Strikers yani Young Africans wakiingia kwenye mfumo wa Silver Strikers, basi Young Africans tunaenda kumuona tofauti.
Kwani Silver Strike hao hawajui kwamba wanakuja kwenye game ambayo ni ya maamuzi?
Wanalitambua hilo, na hata mwalimu wao hata alivyotua uwanja wa airport amezungumza, amesema haitakuwa mechi rahisi.
Yeah.
Mechi ile ambayo tumecheza kule na wenyewe hapo wako nyumbani, na kirekodi kitakwimu anajua matokeo Benjamin Mkapa. Kwa anajua hii ni sehemu ngumu kuliko sehemu zingine zote ambazo washawahi kucheza. Kwa mentality ya wachezaji wao ni kupambana, na Young Africans wanahitaji matokeo do or die. Kwa hiyo kuna namna itaenda kuwa mechi nzuri in terms ya tactically na ni jinsi gani ambavyo walimu wote wata approach hii mechi.
Yeah.